Viongozi waliounga mkono mswada wa fedha bungeni wameendelea kujipata mashakani huku wapiga kura wakiwakemea hadharani wakiwataja kuwa wasaliti.
Na waziri wa michezo Ababu Namwamba pia alifokewa na wananchi waliokongamana katika mkahawa wa Carnivore hapa jijini Nairobi kwa hafla ya kumkumbuka msanii Fred Omondi.
Na Stephen Letoo alikuwepo, hii hapa taarifa yake.
Kama ilivyo ada kwa viongozi, kila Jumapili ni siku ya kwenda kanisani kushiriki maombi na pia kutumia madhabahu kufanya siasa. Hata hivyo, hapo kesho huenda mambo yakawa tofauti, kwani vijana wa Gen Z wametoa tahadhari kuwa wataendeleza maandamano yao dhidi ya serikali makanisani, haswa kuhakikisha kuwa wabunge waliopigia kura mswada wa fedha hawapati nafasi kuzungumza. Kesho Rais William Ruto anatarajiwa katika kanisa la ACK Dayosisi ya Nyahururu, na tayari ujumbe wa kutoa onyo umetiwa kwa kasisi wa kanisa hilo. Isitoshe, waziri wa barabara Kipchumba Murkomen hapo kesho anatarajiwa kuongoza harambee katika kanisa la St Francis Kapchepkoima. Tayari vijana wameapa kufika hapo na kuhakikisha kuwa makasisi hawawapi wanasiasa nafasi ya kuzungumza. Haya yanajiri huku baadhi ya viongozi wakijipata pabaya walipozungumza kwenye mikutano siku moja baada ya mswada wa fedha 2024 kupitishwa kwa awamu inayofuatia.
Keep cheering, keep saying no, as others say yes.
Waziri wa michezo Ababu Namwamba akiwa katika mkahawa wa Carnivore hakupata nafasi ya kuzungumza, kwani waliokuwa wakihutubiwa walipiga kelele za kumnyamazisha.
Kama ni ng'ombe tulipiga wazi wazi, na ikija tena Jumanne nitapiga tena yes.
Aidha, katika kaunti ya Mombasa, mbunge wa Lamu Mashariki Ruweida Mohamed alilazimika kuondoka kwenye mkutano baada ya kuzomewa. Aidha, mbunge wa Nyali Mohamed Ali pia hakuponea hasira za wananchi. Stephen Letoo, runinga ya Citizen.